Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia atakayetoa taarifa kuhusu uhalifu kupata shilingi milioni 2. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza zawadi ya kiasi cha shilingi milioni 2 kwa atakayetoa taarifa kuhusu mtu atakayefanya uhalifu wa kutumia silaha. Kamanda Jumanne Muliro amesema wanafanya hivyo ili kuhakikisha mkoa unabaki shwari, siri ya mtoa taarifa itatunzwa na atapatiwa pesa hizo kwa siri bila kuzungushwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Raia atakayetoa taarifa kuhusu uhalifu kupata shilingi milioni 2 kutoka jeshi la polisi. Na taarifa kutoka jijini Tanga, Nguvila Handeni na waganga wa jadi 6,600. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila amesema wilaya hiyo ina waganga wa jadi 6,600 na kwa Msisi inasifika zaidi kwa kubobea katika uchawi. Hayo yamesemwa kwenye uhamishaji wa kuwaondoa imani za kishirikina ili wananchi wafanye mambo ya kimaendeleo. Baadhi ya wakazi kwa Msisi wamesema imani za kishirikina husababisha washindwe kujenga nyumba za kisasa kwa kuhofia kulogwa na wanaojihusisha nao uchawi. Ni taarifa kutoka jijini Tanga, Nguvila Handeni na waganga wa jadi 6,600. Wafanyakazi wa Faidika Limited kizimbani kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 700. Wafanyakazi watatu wa taasisi ya fedha Lesongo ambayo hujulikana kama Faidika Limited wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa shtaka la wizi wa shilingi milioni 700. Elisha Tengeni, Donald Kwaya na Elisha Mboka wanatuhumiwa kuiba fedha hizo kati ya Januari mwaka 2016 na Septemba mwaka 2017 kutokana na nafasi zao za uajiri. Wamekana kutenda kosa hilo na wamerudi rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Kesi imeahirishwa hadi Juni 30 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wafanyakazi wa Faidika Limited kizimbani kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 700. Nako katika tanzia, mwanzilishi wa antivirus ya Kefi afariki dunia. John McAfee amefariki katika chumba kimoja cha gereza katika jiji la Barcelona mjini Hispania. Umauti umemkuta saa chache baada ya mahakama nchini humo kuamua kumsafirisha hadi Marekani ili akashtakiwe kwa kosa la kukwepa kodi. Taarifa za awali zinaeleza uwezekano wa John McAfee kujiua. Ni taarifa kutoka mjini Hispania. Mwanzilishi wa antivirus afariki dunia. Na taarifa kutoka TAMISEMI kufanya mabadiliko kwa watendaji wa mamlaka za serikali. Waziri wa nchi TAMISEMI Ummy Mwalimu alizishwi na utendaji wa baadhi ya watumishi na wakuu wa idara katika mamlaka ya serikali za mitaa. Ameahidi kufanya mabadiliko makubwa kwa utendaji, kubainisha baadhi wamekuwa wakijitengenezea madaraja kati yao na watumishi wanaowasimamia. Mabadiliko yatafanyika ni pamoja na kuondoa mamlaka za nidhamu kutoka kwenye baraza la madiwani. Taarifa kutoka TAMISEMI kufanya mabadiliko kwa watendaji wa mamlaka za serikali. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Kamishna Jenerali Kusaya, hatuna mpango wa kuruhusu kilimo cha bangi. Tanzania haina mpango wa kuanza kuruhusu kilimo cha bangi na wananchi wajikite katika kilimo cha mazao mengine yenye tija. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Kusaya amesema hayo jijini Dodoma katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya. Siku ya kitaifa ya dawa za kulevya ni Juni 26 ambapo kitaifa itafanyika jijini Dodoma yakiwa na kauli ya tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Kamishna Jenerali Kusaya, tuna mpango wa kuruhusu kilimo cha bangi. Na taarifa kutoka mjini Morogoro, polisi yakamata magari 6 ya abiria yakiwa na misiba feki. Magari 6 ya abiria yamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro yakiwa ya mashada ya maua kuashiria wanasafirisha misiba huku wakijua kuwa ni uongo. Magari hayo madogo yalikamatwa katika kizuizi cha polisi eneo la Kigowila, manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya kuelekea Dar es Salaam.
Kamanda wa polisi Fortunatus Musilimu amesema manne yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na mawili yalitoka Kahama yakienda Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro, polisi yakamata magari 6 ya abiria yakiwa na misiba feki. Na taarifa kutoka mkoani Katavi, halmashauri 5 zatakiwa kurudisha shilingi milioni 867 zilizoibwa kabla ya Juni 30. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amebaini halmashauri ya Tanganyika, Mpanda, Milele, Msimbo na Mpimbwe zimepokea fedha ambazo hazikuingizwa kwenye akaunti za serikali. Ametoa maagizo hayo kwa wakuu wa wilaya aliyokuwa anawakaribisha, ambapo amesema shilingi milioni 867 zilizoibwa na watumishi zinaweza kujenga vituo viwili vya afya. Mrindoko ameagiza fedha hizo zitafutwe kokote zilipo ziingizwe kwenye akaunti ya serikali ili zitekeleze miradi ya maendeleo ya wananchi. Ni taarifa kutoka Katavi, halmashauri 5 zatakiwa kurudisha shilingi milioni 867 zilizoibwa kabla ya Juni 30 mwaka 2021. Na taarifa kutoka nchini Kenya, helikopta ya kijeshi iliyokuwa kwenye mafunzo yapata ajali. Helikopta ya kijeshi la Kenya aina ya Mi-17IE iliyokuwa katika mafunzo imeanguka kwenye mlima ya Ngong, jimbo la Kajiado. Jeshi la ulinzi la Kenya KDF limesema shughuli za uokoaji zinaendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya, helikopta ya kijeshi iliyokuwa inafanya mafunzo yapata ajali. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro timu 16 zaingia hatua ya mtoano. Hatua ya makundi ya michuano ya Euro imemalizika kwa timu 16 kuingia katika hatua ya mtoano itakayoendelea kuanzia Juni 26. Mechi zinazotarajiwa kutazamwa hatua hiyo pamoja na England dhidi ya Mjerumani na Ureno dhidi ya Ubelgiji. Kombe la Euro baada ya kuwa hatua ya awali kumalizika, sasa Wales atakwenda kukutana na Denmark. Mechi kali kabisa hiyo itapigwa Juni 26 mwaka 2021, ni Wales versus Denmark. Huku tukitarajiwa kumuona Gareth Bale na timu yake ya Wales huku, na huku upande wa Denmark tukimuona Christian Eriksen akiwa fiti kurudi dimbani. Mechi nyingine itakuwa ni Italy versus Australia, itachezwa Juni 26. Hiyo mechi hiyo tukitarajia kuona nguli wa Italia wakicheza na Australia. Mechi nyingine inayotarajiwa kuwa kali kabisa tukisubiri kumuona ni Memphis Depay anayetarajiwa kwenda kutua katika klabu ya FC Barcelona akitokea katika timu ya Netherlands atapopambana na Czech. Belgium chini ya kocha wao huyo wanatarajiwa wenyewe kupambana na Portugal ya Cristiano Ronaldo yenyewe baada ya kutoka draw ya 2-2 na Ufaransa, nayo wamepata tiketi hiyo. Belgium wanakwenda kukutana na Portugal ya Cristiano Ronaldo. Croatia Juni 28 atapambana na Muhispania akitarajiwa kumuona Luka Modric na timu yake ya Hispania akienda kucheza na timu hiyo ya Hispania akitokea yeye katika timu ya Croatia. France chini ya Paul Labile Pogba, N'Golo Kante watakwenda wenyewe kupambana na Switzerland. England ikiwa ina nguli wengi kabisa wa soka, Marcus Rashford akitarajiwa kucheza katika klabu hiyo ya Manchester United na timu yake ya taifa ya Uingereza hiyo England itapambana yenyewe na Mjerumani mwenye hasira huyo akiongozwa na golikipa nguli kabisa Manuel Neuer. Sweden wenyewe Juni 29 watakwenda kupambana na Ukraine. Mechi kali kabisa hiyo itawakutanisha miamba wa Ulaya hapo katika michuano hiyo ya Euro mwaka 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.